Kwa majina naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Sasa leo nataka nikuonyeshe kitu. Umeona hiki nilichovaa mkononi? Hii ni pete pure gold ambayo nimemvaa Mammon, mungu wa pesa, kwenye kidole changu. Ukiachana na hayo, hii ndio akaunti yangu official ambayo unatakiwa uifollow. Achana na akaunti zingine zote, hakikisha umefollow hii akaunti. Yaani hapo ulipo, hakikisha umebonyeza kidude chako cha kengele hapo. Hakikisha umefollow hii account kwa sababu ndio official account ambayo nitakuwa nakupa update kupitia hii account. Kesho nitafanya review ya nyumba yangu ambayo nimeijenga Karen, Nairobi, Kenya. Nilipokuwa Tanzania, watu wakawa wanasema, oh, unatamba na pesa za Tanzania hazina value, zina value ndogo. Sasa niko nafanya mpango wa kufanya review, na hiyo review ya nyumba au house tour nitaifanya hapa hapa kwenye akaunti hii. Yaani house tour au naweza nikasema house review au kuwaonyesha nyumba yangu. Hapa ninapokuonyesha, hapa ninaporekodi hii video ni nyumbani kwangu mimi nchini Kenya, Karen. Nimejenga nyumba yangu. Usionyeshe nyumba, njoo, muda wa kuonyesha nyumba bado. Niko nyumbani kwangu Karen, Kenya. Ndugu zangu wa Burundi, niko njiani nakuja Burundi, lakini sasa hivi nataka niwaonyeshe kwanza nyumba yangu niliyojenga hapa Kenya. Sio leo, lakini nitafanya review pale ambapo nitajisikia, aidha kesho, kesho kutwa. Kwenye comment, andika kwenye comment kama unataka nifanye review ya nyumba yangu niliyoijenga nchini Kenya. Kama unataka nifanye review, alafu nakuibia siri, nimeagiza GLE 2026. Nimeagiza GLE 2026 mpya. Naipokea ndani ya hizi siku 3 4 5 hapa inakuja. Naipokelea hapa hapa Kenya. Unataka, utaki, utajua wewe. Hakikisha umefollow hii account kwa sababu ndio itakuwa inakupa update zote za maisha yangu. Yaani kama unapenda lifestyle yangu, unapenda maisha yangu, unapenda video ambazo na post za motivation, video zingine na post hela na post nini, lakini it is all about motivation. Unataka kujua mambo ya ulimwengu, unataka kujua mambo kibao, lifestyle. Leo nataka nikufundishe au nikuonyeshe kitu ambacho niliwahi kufundishwa na bibi yangu kipindi nikiwa mdogo. Leo nataka nikuonyeshe kitu ambacho nimewahi kufundishwa. Njoo kwanza. Ambacho nimewahi kufundishwa na bibi yangu nikiwa mdogo. Umeona hii pete niliyoivaa kwanza mkononi? Hii pete gharama yake ni milioni 20 ya Kenya, ni pure gold, milioni 20 ya Kenya. Hii hapo unayoiona mkononi ni pete ya Mammon au mungu wa pesa ambaye ndio baba yangu. Yaani mimi kwenye hii dunia watu wengi mnamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mimi namwabudu Mammon. Ni aidha unataka kusikia au hautaki, utajua wewe. Na Mammon ndiye anayenipa pesa. Pete hii hapa navaa ya Mammon milioni 20 K shillings, Kenya shillings. Nimepaki gari hizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo nimeziwasha hapa, nimeziacha on ili zipunge punge upepo. Umeona hizi? Nimeziwasha ili zipunge punge upepo kidogo. Kuna kitu ambacho bibi yangu nikiwa mdogo aliwahi kunifundisha. Nataka niwaonyeshe hapa alinifundisha nini. Oya, hakikisha mmenifollow. Yaani kama hujanifollow, shauri zako. Hakikisha umenifollow kwa sababu ndio kitu muhimu kuliko kitu chochote. Bibi yangu alinifundisha hizi ni karanga hizi. Watu wengi mnaenda kununua. Njoo, njoo nionyeshe. Hizi ni karanga. Nimenunua kilo 2 ya karanga.
Mbona inagoma kugeuka? Nimenunua kilo 2 ya karanga, nataka nizigeuze. Nimetoka kununua hiki kinu mnakiona, nimekinunua leo, yaani leo ndo nimenunua. Watu wengi mnaenda dukani kununua peanut butter, lakini mimi bibi yangu alinifundisha kutengeneza peanut butter. Njoo waone, njoo waone progress. Ngoja nichukue kitu kamili. Oya wapendwa katika Bwana, nashindwa kuwaonyesha, simu yangu inagoma. Utasema oh, Chief Godlove mbona tajiri, alafu anatwanga peanut butter za kununua ninazo humo ndani, lakini hii nalia ugali. Yaani kesho nimejisikia kula ugali, Alafu nimtume mdada wangu wa kazi aende akatafute nini dagaa. Sijui kama Kenya kuna dagaa mbichi eh? Na ugali nikitwanga hivi inakuwa peanut butter. Simu inagoma kusimama jamani. Aha, ngoja ewa. Oya, njoo waonyeshe humu. By the way, ukiwa mmoja kati ya watu ambao ndo unanitizama kwa mara ya kwanza, hii ndio official account yangu. Nimefungua account mpya na ndio hii hapa. Hakikisha umenifollow, hakikisha umenifollow kwa sababu ndo nimefungua kwa mara ya kwanza baada ya akaunti yangu kubwa kufa. Ile nyingine itarudi, lakini kwa sasa hivi kama we ni mmoja kati ya watu ambao unanifuatilia, hakikisha umefollow hii account. Mbona kama hiki kinu tofauti na vinu vya kwetu? Watu wengi wanatamani kuona matokeo ya hiki ninachokifanya yatakuwaje. Kipindi tuko wadogo tulikuwa tunafanya hivi. Sogea. Hakikisha umefollow account, follow, subscribe. Subscribe tena. Follow, like, comment, share. Niambie unatizama hii video ukiwa wapi kwenye comment hapo. Nasoma comment. Asante. Mwisho itakapokuwa nitawaonyesha. Sasa hivi video itakuwa ndefu sana.